Mtanzania wa kwanza ambaye aligundulika kuwa na virusi vya korona, Bi Isabela Mwampamba, leo hii amezungumza mbele ya waandishi wa habari kwa njia ya simu kupitia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu huko Arusha, ambapo mazungumzo hayo yalikuwa yanarekodiwa ama yalikuwa yanasikika live. Isabela amezungumza na kusema kwamba hali yake ni nzuri, iko vizuri, hajisikii kuumwa kwa chochote, anamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutengewa eneo lake mwenyewe na anaendelea vizuri sana. Na amesema kwamba sasa hivi hajisikii homa yoyote, hana dalili zozote, hana mafua, hana chochote, yani yuko kama kawaida. Na akawa amesema kwamba akiwa huko amekuwa akipigiwa simu na viongozi mbalimbali wa dini wakimpa moyo kutokana na hiki kinachoendelea. Lakini ambacho amesema ni kwamba ameomba radhi wa Tanzania kwa sababu baadhi wanamchukulia kama ndiye ambaye ameuleta ugonjwa huu hapa Tanzania. Amesema, naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa kunilinda. Naomba msamaha wa Tanzania kwa maana kuwa mgonjwa wa kwanza kuugua korona iliyoleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Nipo hapa nikiomba msamaha, naamini kuwa Mungu ataendelea kutuponya. Kwa hiyo amesema hivyo kwa sababu ni kweli baadhi ya watu wanahisi kama ameuleta yeye hapa na amefanya makusudi na vitu kama hivyo, lakini ameomba radhi. Lakini wakati anaongea yuko calm, yuko kawaida kabisa. Amesema sasa sisi wa Tanzania tutumie fursa hii kuwaelimisha pamoja na vyombo vya habari, tusilikuze hili jambo kwa sababu hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Amesema jinsi ambavyo watu wamelipokea hili jambo lina hofu kubwa sana, kitu ambacho hawataki kuwa hivyo kwa sababu hatua zinachukuliwa, na kama ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa anaongea, yeye yuko mzima pamoja na kuwa na kuthibitika kwamba ana virusi hivyo. Kwa hiyo amewaomba watu wawe watulivu, wawe calm, kwa sababu hili ni tatizo la dunia nzima kwa sasa na hakuna wa kulaumiwa tena. Na Waziri Ummy pia akawa amemsupport akisema kwamba hicho ndicho ambacho yeye anakisisitiza pia kwamba Watanzania tusipanikishane, tusikuze jambo na hofu ikawa imetawala zaidi. Kwa hiyo amefurahi kwa kweli waziri kwa sababu amezungumza na Isabela ambaye yupo kawaida kabisa akizungumza, hana wasiwasi kwa sababu ugonjwa ambao ameupata hajioni kama anaumwa kwa sababu yupo kawaida. Kwa hiyo nadhani ujumbe kama huu unatupa moyo sisi wa Tanzania ambao tuna hofu kubwa sasa kuhusiana na hili, lakini hiyo haimaanishi kwamba tusichukue tahadhari. Na hicho ndicho ambacho kimesisitizwa na yeye mwenyewe Isabela kwamba tahadhari ziendelee kuchukuliwa na kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na mamlaka zinazohusika na masuala ya afya, hasa hasa Wizara ya Afya, na sio kusikiliza uchochoroni ama kwa watu ambao hawana authority ya kuzungumzia masuala ya udaktari au masuala ya magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa calm, kuwa watulivu na kumwomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu hili ni letu sote.